Ndani.
Atakupiga wewe enda.
Wewe uko ndani pia. Kwanza huyo ako ndani pia. Wewe uko ndani.
Acha. Hebu enda.
Wewe pia uko ndani.
Wewe atakuua, enda.
Unaona huyu?
Wewe si mimi.
Kwanza uko ndani. Wewe kwanza uko ndani.
Wewe enda. Enda.
Uko ndani ghasia, msiniletee.
Wewe enda. Enda wewe kwako.
Nitamaliza.
Unapasua TV. Acha.
If you will not do what I want. Anze kununua sanduku yake mapema.
Wait a minute. We ni yule jamaa ambaye ako na pesa pale nyumbani na hajafanya kitu kinajulikana kama investment. Jamani, ukiwa na hela kidogo kuanzia 1100, Alpha Mutual Traders jamani, wamekuja pale na deal ingine imeenda shule jamani, nakwambia ukiweka 1100 within 24 hours unapata interest ya 9%, na ukishaweka pale na ukitaka kuwithdraw immediately unapata 425, na ukiweka tena unapata 425. The minimum amount yenye unaweza weka pale ni 1100, na ile kuna ile deal ingine pia jamani, wanasema ya kwamba ukiweka within 12 hours the minimum amount ya kuinvest pale ni 45,000, alafu unapata 6% interest. Unangoja nini? Fanya biashara na Alpha Mutual Traders.
Hiyo ni very serious. Na yule simu.
Nataka uende umwambie hivi, mimi nimesema sitaki tena mtu mwenye nimewapatia 7 good days ye na Bonvi.
Mhm. Mhm.
Kama hawatamaliza chenye tuliagree, mimi na wao.
Mhm. We, hii story nyingine imenipea inaitangwa stress zaidi pale. Unaweza fanya Bonvi vitu zingine hazieleweki.
Nini hiyo yenye inawaonyesha nilifanya hivyo? Ama ni hiyo tu kujiwa usiku? Labda alinipenda sana ndio ananiona usiku na nyinyi mnasema hapa eti.
Yeah. Ai, hakuna, kwani alikuwa nakupenda kwa manguo nyekundu. Alafu asikia mabati zinapigwa, mapigo, mabati zinapigwa.
Maybe sasa hizo ni imagination zake zinamshow hivyo.
As in, ana amani totally kwa nyumba, ana amani totally.
Mi sijamnyima amani, I was away. Sikuwa hata Nairobi, anaweza sema. Yaani mtu hata asitembelee shosho yake. Sawa, mamu ako hapa Nairobi na dad.
Kitu natushua ni mbona unaenda home after 3 days? After 3 days home, after 3 days home.
Hai.
We?
Sikia nikwambie, mtu akitaka kuenda nyumbani kwao, anaweza enda vile anataka. Kwani kuna limit?
Sikatai. Okay, sikatai mtu anaweza enda venye anataka.
Hakuna limit. So mtu anaweza enda nyumbani vile anajisikia. Mi nikisema naenda nyumbani from here, nilipick tu call ya PL pekee ndio imenifanya nikuwe hapa within. Kama tumeshamalizana na PL, mi sinaenda.
Ni kweli eh.
Naenda nyumbani. So nikienda nyumbani nyinyi mnabaki kusema naroga Bonvi. Bonvi alikuwa ananipenda, ni stress za nitoe wapi tena?
Ukiacha tu niamini tu vivyo hivyo umesema.
Natamani tu anione tena lakini iko limited. So anaota na mimi kama nimevaa nguo za white na nguo za red. Na red kwanza, come on moa, red ina display love.
So ana ni mapenzi na wenyewe hapo.
Sana ni mapenzi bado ina flow kwa akili yake na kwa hati yake, na nyinyi mnanikujia hapa eti nimemroga.
Ay, acha tu nicheke, si madharau lakini.
Inakuja white peace, red love. Na nyinyi mko hapa kuniambia eti na sasa ile kitu imenibo ni kusema eti na kumkujia na red na white nikimthreaten. Kwani kwa love kuna kuthreaten mtu?
Hakuna.
Na sasa ni nini? Hebu mwache kuniita mrogi.
Okay.
Nikitaka kuwaroga kwanza wacha nikwambie. Sikia sahi moa niongee. This is warning. PL, nataka uone PL umwambie mimi nimesema sitaki tena kusikia mambo ya eti Trace B ni mrogi. Na wakiendelea yeye na huyo Bonvi wake, I will complete my section.
Brighton akiwa ndani?
Kwanza huyo sasa chanzo ni yeye juu sisi I remember hilo
So you mean like unaweza malizana na Brighton? Ay, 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 ay.
akicheza atajoin tu Bonvi.
That is serious. That is very serious.
Akicheza atajoin Bonvi.
Hiyo ni very serious. Na yule simu.
Nataka uende umwambie hivi, mimi nimesema sitaki tena mtu mwenye nimewapatia 7 good days ye na Bonvi.
Mhm. Mhm.
Kama hawatamaliza chenye tuliagree, mimi na wao.
Mhm. Wa, wewe na wao.
Mimi na wao. Unapigia nani simu?
Hebu nipigie Brighton hapo hivyo, naona unaweza malizana naye na ni ndugu yangu pale nione.
Nijue venye itakuwa.
Sasa mbona unamcall?
Nyamaza tu tafadhali niongee naye.
Ai, unampigia ya nini? Si mimi nimemwambia ukweli.
Halo, ndugu yangu.
Yaje bro?
Uko wapi kwani umeenda?
Niko kwa neighbor huku second floor.
Anasupa, hebu panda usikie venye nani anasema. Anataka kumalizana na wewe.
Wewe malizana na huo fala, sikuji tena bro.
Anataka like kumalizana na wewe. Anasema like hadi wewe like anaweza kumalizana na wewe. Huwezi.
Ati nini?
Anasema hadi huwezi maliza mwezi mmoja ukicheza na hii mwezi haiwezi isha, tutakupeleka kwa kaburi.
Hebu nikam.
Sawa. We, so umesema huyo unaweza mtuma direct kaburini.
Kwanza PL hata si 7 days. Ni 3 days.
Kumtuma wapi?
Yeye ndio ameanza hii.
Kumtuma kwa kaburi.
Yeye ndio ameanza hii. Yeye ndio amefuruga marriage yangu first thing. Second, hata depression yenye Bonivia anaenda mnasema mimi ndio nimemroga. Yeye ndio chanzo. Juu angetuacha tuende shughuli zetu vile tulikuwa tunaenda the first day, hii yote ingekuwa. Kwanza huyu ndio nataka huyo ndio mizizi. Huyo ndio nataka kukill kwanza. Huyo ndio nataka kumalizia. Juu kama sio, listen Moa.
Wacha jokes. So ushakubali ukasema like wewe hata huyo usimuongelea.
Sio hivyo, sijakubali anything.
Huyo usimuongelea kitu eti ya huyo tunaweza anguka. Acha nikwambie tunazibidi kwa sahi.
Moa, sikiza.
Huyo usiwahi niambie, usiwahi ongelea story msi. Huyo tutaanguka. Ongelea wale wako na tumalizie hapo hivyo.
So huo una pia uko na furaha na unamdepend sana kulingana na chenye alifanya.
Hapana, si eti furaha ama nini, lakini hapana furaha.
Tungeacha tuende shughuli zetu, hakuna kitu kili happen.
Huyo ongelele yangu nikiwa, huyo ongelele yangu. Acha nikwambie tu kweli.
Ati ukiwa.
Acha nikwambie tu kweli.
Since alirule marriage yangu ni 3 good days.
He. Wewe umeanza kuwa na joke sasa.
Sio jokes, I'm very serious.
Ongelea tu wale wako na itakuwa fresh zaidi juu. Sasa wengine, juu hiyo ndo kazi ufanya. Unaona venye mtu anakuwa kwa ofisi anaenda, hiyo ndo kazi ufanya.
Sioni vile, sikiza, sioni vile anaweza rule marriage yangu na mkuje hapa muniite murogi, muniite murogi, mseme mimi ati nimefanya.
Nako. Hapo kuna kurul, hapo hakuna kurul marriage. Hakuna. Hakuna. Kama umefanya, umefanya. Aya, kama umefanya, umefanya. You are the victim.
Tulikuwa na wewe tukifanya.
You are the Ay.
Tulikuwa na wewe. It makes sense.
It makes sense aje.
Tulikuwa na wewe.
Ina make sense. Ina make sense. Acha nikwambie tu kweli.
PL ndio chanzo.
Kama umesema pili ndo chanzo na naweza hadi huwezi maliza 7 days unamaliza 3 days.
Kwa sababu anaenda akifanyia family zingine ni watu wengine the same thing. Alinifanyia.
Hapana. Acha nikwambie tu, usiongelee, kuna watu hufai kuongelea.
Siwai waongelea.
Hakuna watu hufai kuongelelea kwa nini?
Kama angetusimamisha kwa barabara, atufanyie law test since first day. Sasa ningekuwa tu na maisha yangu vizuri.
Mbona ameni blacklist? Ai, ai, ai. Kuna watu hufai kuongelelea kwa nini?
Labda ameongopa, never know.
Amedidi, aish. Aish.
Yaani huyu mtu ni yake ya mkwanza.
Wa. Hapa nitafanya jambo lipi?
Anakutana na sisi, imagine tulikuwa tunaenda hata kwa plani za wedding ya sister yangu. Ndio tulikuwa tunaenda kwa hizo plans. Tukakutana na mtu akatusimamisha. Since that day maisha yangu imekuwa kwanza blight, maisha yangu imekuwa sio maisha tena. Since that day mtoto wangu sijai, kwanza kitu yenye inaniumanga kabisa nasikianga hata kulia ni mtoto wangu sijai kuwa na yeye karibu tena. Bwanangu ndio huyo. Maisha imekuwa tu hivi kitu yenye ieleweki kwa sababu yake. Kwa sababu yake.
We?
Kwanza yeye ndio ana target this time. Sasa vile mnashinda mkiniambia.
Mbona Britain ameni blacklist? Mbona ameniacha? Mbona amekuacha hapa na akani blacklist? Unajua naweza anza kufikiria vitu mingi. Mbona amekuacha hapa? Ama ni deal, ama kuna deal iko. Mbona ameni blacklist?
Deal gani? Deal gani?
Na mbona sasa haongei? Ama unaweza kama nimenipiga deal na sijui.
Sijui. Niambia anaogopa.
Haki mjaribu kunifanyia kitu.
Mbona umemwambia?
Sijaribu kunifanyia kitu pale. Ai.
Kwanza nataka mtu ajitokeze afanyie huyo PL loyal test pia yeye kama ako na girlfriend. Juu a face whatever sisi pia tuna face.
Malizana.
Juu saa hizi maisha yangu imekuwa
Piela amesema malizana na udem, mimi nimekuachia, I'm gone. Tafadhali mimi sitaki stress. Mbona ameniachia mzigo? Unajua mimi sipendi kuachia mzigo. Nasikianga vibaya sana. Na siku nachukua simu.
yaani yeye anaweza rule marriage yangu. Ni suffer this while alafu akuje kuniita mrogi.
Hakuna.
Kwanza chenye imenikas ati nilicheat.
But ulicheat.
Enda urudia kuwatch hiyo law test. Uniambie kama kuna mahali penye ilipatikana nimecheat message message message. Story yenye ilipatikana pale ni ya pesa, si kucheat.
We.
Kuna difference between kupatikana ulikuwa unatumiwa pesa na mtu na kuna kucheat.
Hiyo ni part ya kucheat. That's the part of cheating.
Kipati ya kucheat.
Me, I was making money na nyinyi mnaamka hapa.
Kuna watu hakuna ku make money, kuna watu bado wanafanyanga hivyo, then unapigiwa for one phone call away. Hakuna watu, kuna watu wa texting, kuna watu hii nchi kuna wajanja.
PL, sikudanganyi. Wherever you are, na umekataa kukurudi hapa kwa hii story, na wewe ndio umeniita, sikudanganyi. You will see. You will see.
Unajua umeanza kuongea hadi ukaanza kunishtua na
Ako wapi? Si basi akuje.
pia ametext pale akaniambia jamani maliza na mwanadada, yeye amesonga zaidi na sasa naona pale hivi achukui simu zangu, sile kama nimpiga blacklist pale.
Sawa, sina shida mimi.
Naacha ndio hiyo imesema.
Hata kama ni wewe, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe Moha, ulikuwa unaenda shughuli zako, marriage yako imeharibiwa, unasikia sijui bwanako amekuwa depressed, anao sijui ni kuota, mnasema nimemroga, unakuja tena we huna amani, hujawahi ona mtoto kwa sababu ya mtu, kwa sababu ya mtu mmoja aliwasimamisha. PL, let me tell you, wacha tu nisiongee mengi.
Wa mimi naona pale hivi Brighton Thee PL
3 good days waende wakutane na Bonvi wafanye vile mimi nataka. If not that,
unataka pesa ama unataka nini? Unajua mimi sikuelewi. In fact mimi sikuelewi.
akute Bonvi amwelezee chenye mimi nilikuwa nataka, vile nilikuwa nataka mambo iwe. Juu yeye kwanza, yeye ndio kwanza nani Brighton anikasirishanga sana. Juu yeye ndio chanzo cha mimi nini kuhangaika hivi venye nahangaika, mtoto simuonagi, bwanangu mboma ilikuwa
Brighton Thee PL tafadhali wallahi bro, umeniachia mzigo hapa hivi na nasikia we. Hii ni mzigo kweli kweli na imenipanda huko kwa mgongo, juzi naweza fanya jambo lipi. Nifungulie. Ai. Shukrani wallahi, nilikuwa nasema umeniachia mzigo hapa hivi hadi siwezi ibeba.
Kwani niendelea sasa kuonekana kwa kamera tena?
Huyu mwanadada ameniambia anakupea only 7 days ama hata si 7, 3 days akuweka kwa kaburi jamani. Juu ulifanya jambo lingine pale hivi alifight. Mimi nashtuka venye sasa naweza fanya. Mimi nimejaribu kumbembeleza pale nisikize. Sijui naweza fanya jambo lipi.
Nani anaongea ufala kama hiyo?
Ameniambia akirudi.
Unataka aje?
Ameniambia tu akirudi hivi ni hivyo.
Eh? Unataka aje?
hakuna kitu nataka.
Amesema aje?
Ameniambia nakupea only 7 days. Kama hamtamfanyia venye yeye anataka, anaweka kwa kaburi nyinyi wote wawili.
Unadai aje? Hebu niambie nisikie mimi mwenyewe.
Utakutana na Bonvi akwambie chenye nataka.
Si uliambia Moha, sasa mimi ndio hiyo nimefika hapo nataka uniambie nijue ni aje.
Hakuna kitu nimeambia Moha.
Simple. Amekwambia aje bro?
Ameniambia anakupea only 3 days. Kama hamtafanya venye anataka, trust me atakuweka kwa
3 days.
Kutana na Bonvi akuelezee chenye mimi nataka vile tulielewana.
kaburi.
Akuelezee vizuri vile mimi nataka. Bila hivyo, nili go through a lot. Imagine nilikuwa nasanya pesa through another man ashoot video. Akimaliza kushoot video, mimi ndio wa kutafuta location na mimi ndio wa kutafuta mzee wa kumshoot videos. Bado vile tulipiga hesabu after channel yake nimedelete, kuna balance ya pesa ilibaki. Anastahili anirefundie back. Since hataki tukirudiana to solve problem.
So unataka pesa ngapi in general?
Ndio anajua. Yeye anajua andi.
Okay, mimi nimeingililia wapi juu umeambia Moha like sitamaliza siku ngapi?
Wakati wenye tulikuwa tunaenda zetu pale first time. Mbona ulitusimamisha? Ingekuwa sio wewe ulitusimamisha nani PL, hii mambo ingekuwa mpaka siku ya leo. Siku ya leo vile mnaniambia eti bwanangu ako sijui ananiona usiku sijui nini sijui nini nimemroga sijui nini, ingekuwa hata singekuwa mbali na mtoto wangu.
Acha kunishautia tafadhali.
Na kushautia kwanza, kitu ya kwanza nikwambie ukweli, singekuwa kwa hii hali kama sio wewe.
Stop shouting on me.
If you will not do what I want, anze kununua sanduku yake mapema.
Wow. I'm done. I'm done. I'm done. Mimi sitaki
Acha kumwangalia simu yangu bana.
How can you rule my marriage? Now make sure imeisha, imeisha, imeisha. Next utakuja kuniambia eti nimeroga bwanangu ako sijui nini. We, tafuta vile nitakutana na Bonvi. Tafuta vile wazazi wetu wote watakutana. Juu mi simu go through, hakuna simu yangu inapatikana kwake. Mimi nataka vile utafanya. Mkute muongee. If not that, 3 good days PL. Hizo hata ni mingi sana.
So, Moha, unajua mi huwa siogopangi mwanadamu. Si unanielewa vile mimi nakukuanga.
Lakini huyu ni urogi bana. Ungekuwa ni binadamu huyu huwezi
Eh?
We pia umeanza?
muogopa.
Wewe pia umeanza kuniita urogi.
Aache urogi. Hiyo ni urogi.
Hapana. Hiyo ni urogi. Hiyo ni urogi, ni more than.
Yaani hawa wazee wamekuja huku leo kuniita urogi.
Unajua ni more than. Ni more than. Na usiwahi muongelea, usiongelea Brighton
Kwanza
Bana walai.
vibaya walai.
Brighton.
Usiwahi jaribu. Mimi nimekwambia mara tatu tukifuatana, usiwahi jaribu.
Unaona nini? Moha.
Na mimi naweza kuambia juu yako usiwahi jaribu.
Moha. Nimekula.
Trust me, usiwahi jaribu. Usiwahi na usijaribu, kuna usiwahi jaribu.
Oe pia usiniletee.
Utadu? Nini unaweza fanya?
Acha ujinga wewe.
Anaweza fanya nini huyu?
Eti mnaniita
Wewe
Aka katadu, aka kata huyu utadu, utadu, utadu.
warogi nyinyi? Kai Moha.
Nini utafanya?
Acha kushi.
Nini utafanya?
Huyo atakupiga. Usifikirie huyo si mimi, acha
Nini utafanya?
Kai.
Nini utafanya bana?
ujinga.
Nini utafanya wewe?
Huyo si mimi.
Ya.
Unaweza du? Unaweza du?
Moa si mimi.
Utadu?
Moa, acha bro. Acha bro, acha bro.
Unadhani mimi ni huyu? Utadu? Nini unaweza fanya wewe?
Kwanza we ni wa kutoka wapi
Huyu
Acha bro.
wewe?
atadu.
Eh?
Acha bro. Moa acha.
Hebu huyu anaweza fanya nini?
We, acha bro, acha bro.
Hebu niachilie.
Sasa uniite
Huyu
Usimpige bro.
mrogi.
Acha
Uniite
mwanadada bana,
bro.
mrogi.
una du.
Acha bro.
Huyu
Uniite mrogi wewe.
Acha bro.
Uniite mrogi.
Acha bro. Moa, acha.
Uniite mrogi wewe.
Huyo
Uniite mrogi. Uniite mrogi nikisikia wewe. Utajua nini? Pia kwanza wewe. Uko ndani.
huyo atakupiga wewe, enda.
Wewe uko ndani pia. Kwanza huyo ako ndani pia. Wewe uko ndani.
Acha.
Sibishanangi na wanadada mimi. Sibishanangi na mademu.
Hebu enda.
Wewe pia uko ndani.
Huyo atakuua, enda.
Unaona huyu?
Huyo si mimi.
Kwanza uko ndani. Wewe kwanza uko ndani.
Acha wewe enda. Enda.
Uko ndani pia, msiniletee.
Wewe enda. Enda wewe kwako.
Nitawamaliza.
Aisha, umepasua TV.
Iende.
Aisha, aisha.
Toka. Hiyo
Asia.
Bro, acha.
anauliza nini?
Bana, unajua mmepasua TV wallahi.
Aende ananiambia. Toka.
Moha bro.
Huyo demu ananiambia. Wala. Ah, huyu anadhani mimi ni nani huyu?
Bro, come, come, come. Cool down bro. Acha kulia bro. Come, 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 come.
Guy.
Come bro.
Oh, hujui.
Usilie bro. Chill, calm down bro. Calm down, calm down. Acha kulia juu ya dem. Huyu ni motherfucker, achana tu naye.
Huyu anaenda wapi?
Si, ni yeye.
Dada.
Acha tu bro. Acha kujam. Hiyo TV imepasuka screen.
Nini hiyo?
Hiyo TV hebu angalia. Imeanguka vibaya sana.
Fuck, walai. Imevunjika.
Bro. Ai ai ai. Lakini imecrack kidogo, si kubwa sana.
Hii inaweza ripewa lakini itacost.
Moha. Usipiganange na dem bro.
Anadai nini anataka?
Najua kitu imekwambia ni yeye anasema like ati pia huko ndani anakumaliza.
Nini anataka?
Ni ila juu life umepitia bro. Na usikumbukanga zile vitu. Nilikwambia usikumbukanga hizo vitu bro. Eh? Usikumbukanga hizo vitu. Juu wewe sasa ndo unajua peke yako kwa familia yenu. Usifanye vitu mbaya pia wewe bro.
Acha nimtafute.
Sawa. Calm down umalize show. Acha kujam bro. Hmm? Director wanasema huyu demo alikuwa anaongeaje kunihusu? Anasema anataka kunimaliza.
Sema atakumaliza ya.
Wewe anafikiri unajua mimi nimembembelezanga Moha, Moha ni kichwa mbaya atampiga. He. Tufanyaje? Wewe unashtuka na hizo vitu?
Hatuna.
Huh?
Mashetani tu ni mashetani. Hakuna venye unaweza gonga shimo mashetani. Wanagonga tu na Bible peke yake.
Sasa anasema ananimaliza.
3 days.
Hivyo ndo amesema mimi ama bwanake.
We.
Akaenda sana na urogi wake bana. Mimi naamini Mungu. Hebu maliza hiyo show bro, tumalize.
Kuna venye unaweza fanya.
Tumalize. Tuone ni aje hiyo TV tutaifanya.
Sijui hadi mimi nitaongea sana.
Nini nimekuudhi sana? Hadi kama kumpigia hiyo design anaongea vibaya.
Vitu zangu bana, alafu ananishika, ananishika aje? Mimi namuuliza tu swali jo nini ananishika aje?
Hii TV ni ya nani? Ndio unanga TV. Ni ya nani?
Ni Anto aliama akaacha.
Alikuwa amehama, alienda wapi?
Sijui.
So ni TV ya mtu imepasuka. Shit. Sema walai.
Wala.
We.
Ndio amekupigia.
Acha niweke cool kwanza kidogo.
Hello. Kidogo nitakupigia. Bro. Hebu tuangalie vile tutafanya. Amka tuende. Amka tuende. Achana na udem bro. Achana na udem.
Asinitafute, design nitafuta, asinitafute.
Huh?
Aje asinitafute.
Udem anafaa kiboko lakini tulenge tu hiyo story.